Mukunike, eneo bunge la Thika Mashariki, wamepata pigo baada ya kuwasilisha maombi yao kotini kutaka kufanyiwa mgao mpya, huku naibu kamishna akitoa ushahidi kuwa mgao uliofanywa hapo awali ulifanywa na mfumo wenye haki na sahihi. Aliyekuwa naibu kamishna Thika Thomas Senkei ameeleza mahakama kuwa alishuhudia mgao wa ardhi kupitia kikosi cha ushirikiano ambapo walihakikisha kuwa maskwota wanaoishi katika eneo hilo wamegawiwa ardhi. Mahakama imesema kuwa kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 3 Novemba mwaka huu baada ya Thomas kushindwa kueleza ni utaratibu gani walitumia kwenye mgao huo.
Those who had been moved and they felt they don't want to move out of where they are. We had a way of dealing with the person who was supposed to go there. They exchange.
There was a
That was one mitigating factor. Number two, there was an agreement that there was no permanent building that was supposed to be in that place. Meaning even movement would have not been that costly. When the surveys were being done, there is need for roads, there is need for other amenities, and of course, I mean, when planning, sometimes it's not possible to retain people where they are. You will see some minimal movements. If the complainants had that goodwill, we would have solved those issues.
What exactly were they selling? Were they selling land that is titled or land that was allotted?
Been issued with titles.
So they were selling land that was titled.
Yes.
What criteria was used, but he can't answer that question. See, that is a gap that will go with you all the way to the judgment. Give you that 3rd of November 2025. To be safe, we will not allocate any other case so that we finish.
Mtazamaji.